Jinsi ya kumiliki milango ya adui zako. Katika Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka wa 18. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka wa 18. Sasa ni vizuri niseme kwamba kila kitu ambacho kinatokea katika maisha ya wanadamu kina mlango, kina mlango, kina mlango. Kama ni baraka zinatokea, kuna mlango ya baraka. Kama ni mabaya yanatokea, kuna milango ya mabaya. Kwa hiyo ninapozungumzia jinsi ya kumiliki milango ya adui zako, ni kitu ambacho ni muhimu na nitakuonyesha. Mwanzo 22 kwenye mstari wa 15 sasa mpaka wa 18.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu.
Bwana asifiwe sana. Angalia kwenye mstari wa 17 tena, Elisha.
Mstari wa 17 anasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Tuseme wote, na uzao wako utamiliki
Na uzao wako utamiliki
mlango wa adui zao.
mlango wa adui zao.
Twende Mwanzo 24, mbele kidogo ya hapo. Mwanzo 24. Angalia mstari wa 59. Tutakwenda mpaka mstari wa 61. Ni mbele kidogo. Mwanzo 24 mstari wa 59 mpaka wa 61.
Tasoma tena. Ndipo akampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Endelee.
Mpaka mstari wa 61.
Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, nitarudia pale. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao.
Asante sana. Sana mpaka mstari wa 61. Rebeka kaondoka na mjakazi wake.
61 bado. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu. Naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimesoma kwanza habari mbili ambazo nataka nikupe zitakazo kusaidia kwa ajili ya kupata mwelekeo wa kile ambacho nataka kukizungumzia. Maandiko yanasema juu ya Ibrahimu. Ibrahimu katika maandiko ambayo tumesoma anasema kuna kitu cha kupunguza shari pale. Ibrahimu katika maandiko ambayo tumesoma, Biblia inasema kwenye mstari wa 15, malaika wakamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Hapa mahali ni pale ambapo Ibrahimu alijaribiwa na Mungu, na alipojaribiwa akaambiwa umtoe mwanao pekee, mwanao pekee kuwa sadaka ya kuteketezwa. Labda hapo sawa. Kuwa sadaka ya kuteketezwa, mwanao pekee. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto ambaye anatajwa ni mtoto ambaye Ibrahimu alimtafuta sana. Miaka yake ya umri karibu yote alikuwa akitafuta mtoto na alikosa. Na Ibrahimu alipokuwa na miaka 100 ndipo alipompata huyu mtoto anaitwa Isaka. Lakini pia wakati Sara akiwa na miaka 90 amekoma katika taratibu za wanawake za kawaida, Ndipo akampata huyu mtoto. Na mtoto sasa amekuwa, mtoto ni kijana, anaendelea vizuri na ni mtoto wa pekee, na wameahidiwa kwamba yeye atafanyika baraka, atakuwa mrithi, atakuwa kipekee. Ni mtoto ambaye wamemhitaji sana. Lakini Mungu akamjaribu akamwambia Ibrahimu, sasa Ibrahimu sikiliza, huyu mtoto ninamhitaji upate kumtoa sadaka ya kuteketezwa. Na sadaka za nyakati zile si kwamba unatoa sadaka alafu baadaye unaweza ukaenda kwa mhesabu sadaka umwambie ile sadaka yangu nilitoa bwana, lakini sivyo. Sadaka zilikuwa za kuteketezwa. Wanyama kama ng'ombe, kondoo, mbuzi walikuwa wanachinjwa katika madhabahu ambayo imepangwa mawe vizuri, kuna kuni pia zimepangwa, alafu kuni zinachomwa moto. Ile dhabihu ilikuwa inateketea kabisa, na inapoteketea inakuwa majivu. Ule moshi unapopanda na harufu ya mafuta yanapopanda, Mungu anasikia vizuri. Ndio sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa. Kwa hiyo anapoambiwa kwamba wende ukamtoe mtoto dhabihu ya kuteketezwa, ni hali hiyo anaambiwa, maana yake akamchinje jinsi hiyo, alafu amteketeze. Na Ibrahim akatii sauti ya Bwana, maana ni Mungu amesema. Akajua kabisa kwamba ni Mungu ndiye amenipa. Na ikiwa tungekuwa Wakristo wa leo pale tungekemea si kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo sauti najua. Shetani nakujua wewe, sauti yako naijua, naijua kabisa. Mungu hawezi kuleta vitu vya namna hii. Hii ni sauti ya shetani kabisa. Yaani mtu angekemea, angeomba na watu wamsaidie kufunga, angekuja pia na kanisani kusema mchungaji, kuna jambo linanitokea tokea mara kwa mara, limeshatokea kwenye ndoto, limeshatokea pia. Yaani hili jambo naona si la kawaida. Ibrahimu alikuwa hivyo. Kitu ambacho alifanya tu Ibrahim, alijua akimwambia yule mama, mama ametafuta mtoto miaka 90 hajapata, ana miaka 90 hajapata, ndio amepata. Akajua yeye, akaamka tu asubuhi akamwambia mama na watoto wengine, sisi tunakwenda kuabudu, watu wa nyumbani pale tunakwenda kuabudu pamoja na mtoto. Akamwambia mtoto, sasa twende tukapate kuabudu. Wakabeba kuni, wakabeba visu vya kuchinjia, wakabeba vibiriti vya kuwashia moto, wakabeba kila kitu, wakachukua baadhi ya wafanyakazi, wakapakia ule mzigo wa kuni kwenye punda, kwenye ngamia zile. Safari ikaanza, wanakwenda kuabudu. Lakini huyu mtoto ni wa kipekee kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa anajua mambo ya Mungu yalivyo, alikuwa anajua mambo ya ibada yalivyo. Ni watoto ambao walikuwa wanapelekwa kanisani wakiwa watoto, wale ambao tunasema sasa wanaitwa kanisani. Alikuwa anajua. Njiani wakiwa wanaendelea na baba yake, akamuuliza baba, tunakwenda kweli kutoa dhabihu, lakini iko wapi sadaka ya kuteketezwa? Maana tunapokwenda huaga tunakuwa na sadaka. Haleluya! Leo hii tunawacha watoto wetu wanakwenda tu kanisani hawana sadaka, sio 500, sio 1000, sio 2000, yaani unamwacha tu. Mfundishe mambo ya Mungu akiwa mtoto, mwambie hii 500 ni ya kutoa sadaka. Umesikia? Nasema ndio. Akija njiani ukigundua na chenchi shilingi 200, baadaye unamuuliza umetoa sadaka 200, ulikuwa na chenchi, si nilikupa 500. Na ndio nanunue pipi. Na unaambia hela za sadaka za sadaka, sio za kununulia pipi. Ajue kumheshimu Mungu alikiwa hai, akiwa kwenye utoto wake, na akuwe katika mazingira hayo. Bwana asifiwe sana. Sisi huwa tunalima, na tunapolima mashamba tunalima mahindi, tunalima maharage. Sasa tuna mzee pale. Huyu mzee yeye ni wa dini kidogo, sio kwamba ameokoka 100%, ila anampenda Mungu, lakini ni wa dini kidogo. Lakini yeye anapofanya kazi pale na wafanyakazi wengine katika mambo ya kilimo na mambo mengine, wakivuna ni mboga mboga ama ni maharage, kabla hawajaanza kutumia wao wala sisi hawajatupa ya kutumia, anatutaarifu, anasema maharage haya hayajatolewa malimbuko kanisani. Bwana asifiwe sana. Na sisi tunashangaa kidogo kwa sababu hataki kutuambia hayo, lakini yeye ndiye anatuambia. Juzi tumekwenda pale tunataka kuchukua maharage kidogo shambani tuje nayo nyumbani, akasema gunia hili na gunia hili haya hayajapelekwa kanisani, nafikiri mngeacha, ila lile ni lile ambalo tulichota wakati ule tukapeleka kanisani. Bwana asifiwe sana. Anajua hiyo. Isaka alikuwa anajua kuna dhabihu inatakiwa, lakini dhabihu iko wapi?
Dhabihu iko wapi? Hatuna sadaka, tunakwendaje? Mungu akasema, Ibrahim akamwambia Mungu atajipatia mwenyewe, twende tu, usijali. Isaka akasema okay, ngoja tuone. Isaka kaenda pamoja na baba yake, na walipokwenda pamoja na baba yake wakaenda moja kwa moja wakafika mahali. Sasa Ibrahimu akajua hii sadaka naenda kutoa leo, hii ibada naenda kutoa leo, hawa wafanyakazi nikienda nao kwenye ibada hii ya leo haitafaa, kutatokea shida. Akawaambia wale wafanyakazi, bakini hapa kwenye huu mti, kaeni na punda hapa, wacha mimi nichukue kuni na mtoto tukapate kuabudu. Na wale walikuwa wafanyakazi wakabaki pale, mtoto na baba wakabeba kuni, wakabeba vibiriti, wakabeba pia visu vya kuchinjia dhabihu na kila kitu. Wakaenda mpaka pale. Walipofika mahali pa kutoa dhabihu, Mungu alikuwa anaangalia, mbingu ilikuwa inaangalia yale ambayo tunafanya. Lazima tujue mbingu huwa inaona, mbingu huwa inaangalia. Walikuwa wanaangalia wakiwa na mtoto, wanachukua mawe ya kupanga, kwa sababu zile madhabahu zilikuwa zinajengwa kwa mawe, mawe ambayo hayakuchongwa. Walikuwa wanachukua mawe, wanapanga, wanapanga, wanapanga mawe, mawe ikakaa vizuri ya kuchinjia dhabihu. Wako na mtoto, na mtoto anaangalia hii imani ya baba leo aliyosema Mungu atajipatia huko, ngoja tuione. Na wakamaliza, wakaanza kupanga kuni. Akamwambia leta kuni nyingine, ile ile ya kuchochea, leta na ile pale, leta, weka vizuri kwa pale, sawa. Walipomaliza, saa ya ibada imefika, saa ya kutoa dhabihu imefika. Mtoto akashangaa. Baba huyo akaenda mpaka kwa Ibrahim, kwa Isaac ambaye ni mtoto, akamshika, akachukua kamba walizoenda nazo, akaanza kumfunga mikono. Mtoto akashangaa. Lakini kwa sababu ni mtoto anayempenda Mungu na kwa sababu amefundishwa maadili na kuwatii wazazi, mimi mara nyingi napiga picha kama ingekuwa ni hawa watoto wetu wa siku hizi, hawa wa siku hizi tulionao, unamfunga kamba ili umtoe dhabihu, na anajua dhabihu za aina gani zinatolewaga, ni kifo. Sijui ingekuwaje kwa hawa sasa hivi. Lakini Isaka akatulia, akaona ni baba yangu, kama anaweza kufanya hivyo, acha tuone. Kamaliza kumfunga miguu na mikono, akamnyanyua mtoto wake, akamlaza juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Alipomlaza, kaenda kwenye mkoba wa kuchukulia ambao una kisu, katoa lile kisu. Anaendelea kuabudu, anakuja pale sasa ndio pa kuchinja shingo sasa. Naona Isaka tukafumba macho, labda akasema Bwana Yesu, wewe pokea tu roho yangu, najua nakuja mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yesu na sasa nakuja mbinguni. Wakati Ibrahim amenyanyua mkono hivi, anashusha sasa kwamba yeye Mungu kama jinsi ulivyosema sadaka hii toa, anainenea. Wakati anateremsha kisu, akasikia sauti na ngurumo, Ibrahimu, Ibrahimu. Akageuka namna hii, akaambiwa usimtoe mwanao dhabihu, kwa sababu pembeni pale, kuangalia kwenye kichaka pembeni kuna kondoo yuko pale, mchukueni huyo mumtoe dhabihu. Haleluya. Ibrahimu alikuwa anajua yeye Mungu aliyenipa, hata kama nitamtoa anaweza kumrejesha tena kutoka kwa wafu. Haleluya. Si Mungu ndiye amenipa. Sasa kama anataka kuchukua achukue tu. Ndio maana tunamuita ni baba wa imani. Ni imani ya kipekee. Alipomaliza akamfungua Isaac zile kamba. Alipomaliza kumfungua Isaac, labda akamshika mkono, labda akamkumbatia bega, labda akamwambia twende tukachukue kondoo mwanangu. Wakaenda wote wakamkamata kondoo, kashikwa kwenye kichaka pale na miiba, wakamchukua kondoo, wakamfunga, wakamleta pale, wakatoa dhabihu. Haleluya. Biblia inasema hii ni mara ya kwanza Mungu alimwita Ibrahimu pale katika utoaji wa dhabihu, dhabihu ambayo inagusa moyo wa Mungu, dhabihu ambayo anaigharimia kama tulivyosema wakati uliopita. Mara ya kwanza alimwita kwa jambo hilo, na alipomwita akampa dhabihu na kila kitu. Lakini kuna mara ya pili, mara ya pili akamwita Ibrahimu tena baada ya kufanya ibada. Alipomwita Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu nisikilize, kwa mara ya pili na kuita La kawaida. Kwenye kukubariki nitakubariki, kwenye kukuzidisha nitakuzidisha, kwenye kukuongeza nitakuongeza, na uzao wako utamiliki milango ya adui. Hebu tuseme wote, na uzao wako utamiliki milango ya adui.
Uzao wako utamiliki milango ya adui.
Sauti haitoshi, turudie tena.
Na uzao wako utamiliki milango ya adui.
Uzao wa Ibrahimu waliotoka kwenye viuno vyake, wale ambao watazaliwa Ibrahimu na Isaka, Isaka anamleta Yakobo, hawa ambao watazaliwa. Maandiko yanasema uzao wako utamiliki milango ya adui. Utamiliki milango ya adui. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kinatajwa kwenye andiko la pili nililokusomea. Binti Rebeka alikuwa amechumbiwa, kapata mchumba. Na alipopata mchumba, wazazi walikuwa wanamuaga aende pamoja na huyo mshenga aliyekuja kumpeleka kwa mume wake. Na unajua alipokuwa amekuja, wakati wanaongea naye, wakati wazazi wako pale, wajomba na shangazi, baba wakubwa na wadogo, wanamuaga Rebeka, maneno ambayo walimwambia Rebeka, ubarikiwe huko unakokwenda, ubarikiwe, ukawe mama wa watoto wengi, ukawe na uzao wako urithi milango ya adui. Haleluya!
Amen.
Uzao wako urithi. Kumiliki ni kurithi, kurithi ni kumiliki. Uzao wako urithi milango ya adui.
Yes.
Kanisa, ngoja niwaambie kitu. Kuna kitu ambacho nataka nawapeleka mahali ambapo nitawaonyesha kitu fulani ambacho kitawasaidia sana. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Ibrahimu anaambiwa kwa sababu umetii sauti, kwa sababu umetii sauti, pamoja na baraka hizi na zile na zile, lakini kwa sababu umetii sauti, anaambiwa na uzao wako utamiliki milango ya adui. Utamiliki milango ya adui. Maadui huwa wanatoa mabaya. Ngoja niendelee niweze kuambia jinsi milango inavyotoa mabaya. Hebu nirudi pale shamba ambapo nimezungumzia habari zake. Nafikiri leo kuna mambo ya kilimo. Kilimo pia ni muhimu. Bwana asifiwe sana. Pale shamba hiyo juzi nimekwambia tulikwenda. Kuna kitu ambacho kimetushangaza sisi binafsi, lakini kimeshangaza pia wale watu ambao wanatusaidia pale shambani. Kuna paka mmoja amezaa watoto. Paka. Wale watu pale wanapenda kufuga paka, wanasema paka anasaidia kufukuza panya, paka anasaidia pia, huwa kunakuwa na popo. Wale popo paka anasaidia, wanasema pia kunakuwa na nyoka, paka huwa anasaidia. Sasa wao wanapenda hivyo na wao wanaishi. Sisi hatuna tatizo. Wanafuga pia mbwa. Mbwa tu wa kawaida tu. Ili usiku mtu akipita nje wanajua kuna mtu amepita, mbwa wanapiga kelele, wanajua kuna mtu, wawe na attention fulani au chochote kile. Sasa huyu paka amezaa watoto. Kwa hiyo ananyonyesha. Halafu ikatokea kwenye nyumba ile ile kuna panya akazaa watoto na yeye ananyonyesha. Lakini sasa kitu ambacho ni cha kushangaza ni kwamba kwa sababu yule paka huwa anakula panya na huwa anatafuta panya, anakula panya. Kwa hiyo kwenye kupita pita akala yule mama panya, akamkamata yule mama panya akamuua. Kwa hiyo akala yule mama panya. Kwa hiyo watoto wa panya wakawa wamebaki vitoto bila mama yao. Sasa huyu paka ni wajabu kidogo. Akawachukua wale watoto wa panya. Wale watoto wa panya. Hilo tukio liko sasa hivi ninapozungumza. Akawachukua wale watoto wa panya, akawaleta huku kwa watoto wake. Akawachanganya na watoto wake. Haleluya. Alipochanganya na watoto wake, anawanyonyesha wote. Anawanyonyesha wote. Kwa hiyo wale watu wanaokaa pale, kuna mzee mmoja, yule mzee huyu tunamfanya kama msimamizi wa wengine. Kwa hiyo yule mzee alipoona vile, akaona si jambo la kawaida, likoje? Akawachukua na kutoa panya wote, Akawatoa pale kwa watoto wa paka. Alipowatoa akaenda huko nje, sijui kwenye kona gani, akawatupa huko kwenye mahindi, akawatupa huko kwenye maharage, akawatupa vile vitoto, maana ni vitoto vidogo. Alipowatupa wao wakaendelea na kazi zao nyingine za shambani na mifugo na vitu vingine, wakaendelea na kazi zao. Yule paka akaondoka pale, akaenda kule kwenye mahindi, kule kwenye maharage, akatafuta vile vitoto vya panya. Na alipovitafuta kimoja baada ya kingine, akavikamata, akavishika na mdomo, akavirudisha huku kwake tena, akavikusanya tena. Haleluya. Kwa hiyo nilipokwenda huyu mzee anasema sasa mimi nifanyeje? Amewarudisha wale watoto wote wa panya, kawarudisha wote, anawalea tena. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nikawa natafakari, na wakati huo Mungu anasema nami juu ya ujumbe huu wa kumiliki milango ya adui zako. Bwana asifiwe sana. Huyu paka alichofanya, anamiliki milango ya adui zake. Haleluya! Kwa sababu panya ni adui wa paka na paka ni adui wa panya. Sasa ambacho najaribu kujiuliza sasa, huyu mzee akatuambia tufanyeje? Kwa sababu nyie ni watu wa kiroho roho. Sasa hebu mchungaji, nyie ni watu wa kiroho, haya mambo ya kiroho yakoje sasa? Bwana asifiwe sana. Na sasa akatupa kazi ya ziada, kwa sababu kweli yeye inakaaje kiroho. Bwana asifiwe sana. Na hata sasa tunapozungumza, yule paka analea wale watoto wa panya. Sasa ninachojaribu kufikiri ni kwamba mimi nafikiri kichwani, je, watakapokuwa sasa wanakuwa, watakapokuwa atawaacha waende zake kwa sababu kawalea hivyo kwa amani, atawaacha waende, au anawalea wakue wapate tena chakula? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatujui, hata sisi hatujui mpaka sasa tunapozungumza hivi, yaani paka analea watu wa panya. Biblia inasema Ibrahimu, utamiliki milango ya adui zako. Milango ya adui huwa inatoa mabaya. Hakuna mlango wa adui ambao inatoa mema, inatoa mabaya. Ndio inatoa vita, inatoa magonjwa, inatoa ajali, inatoa mikosi, inatoa hivi. Ni milango. Kila kitu kinachotokea katika maisha ya wanadamu kina mlango. Ngoja nikwambie, inawezekana huja nielewa. Unaona kwa mfano Kaini. Kaini, maandiko yanasema alikuwa na hasira na ndugu yake. Alikuwa na chuki na ndugu yake na akamua, akajaa ghadhabu na mambo mengine. Na Mungu akamwambia wazi kwamba hivi wewe Kaini, mbona una ghadhabu? Mbona uso umekunjamana? Mbona uko jinsi hii? Kwani ukitenda vyema hutapata kibali? Lakini ukiendelea kutenda mabaya, anasema dhambi iko mlangoni. Hebu tuseme wote, dhambi iko mlangoni. Angalia, sio dirishani. Dhambi iko mlangoni. Dhambi yaweza kuwepo mlangoni. Ajali yaweza kuwepo mlangoni. Mikosi yaweza kuwepo mlangoni. Bahati mbaya zaweza kuwepo mlangoni. Zaweza kuwepo mlangoni. Mlangoni. Dhambi ipo mlangoni. Haleluya. Anasema inakuotea, lakini yapasa uishinde. Dhambi ipo mlangoni, inakuotea, lakini yapasa uishinde. Sikilizeni niwaambie, mabaya huwa yapo mlangoni, lakini yapasa myashinde. Haleluya. Ngoja nikupe jambo lingine ambalo litakusaidia. Unafahamu baraka, mafanikio na ushindi huwa ni kitu kizuri, na wote tunatamani. Tunatamani kubarikiwa, tunatamani kupata pesa, tunatamani kupata magari, tunatamani kuwa na majumba mazuri, tunatamani kuvaa vizuri usiku na mchana, tunatamani kufanya mambo ambayo tunataka. Ni kitu kizuri, lakini ngoja nikwambie, mafanikio na baraka yanavuta watu wa aina tatu katika maisha. Watu wa kwanza ambao inawavuta ni watu ambao ni wema, marafiki wema. Baraka zitawavuta. Marafiki wema ambao wanakutakia mema, oh, yani mpendwa, ubarikiwe kwa kweli, yani huu mradi ungefanya hivi ukafanya hivi na nini ikaongezeka. Wema watakuja wengi tu. Wema watakuja. Ni aina ya kwanza watu. Lakini pia baraka na mafanikio huwa zinavuta maadui.
Yaani usifuatilia kwenye maandiko kila mahali watu ambao walibarikiwa, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, fuatilia akina Daudi, fuatilia maandiko uone watu walibarikiwa. Fuatilia kwenye maisha ya kawaida watu ambao wana pesa ni matajiri, pamoja na kwamba kuna watu marafiki wazuri wanapata, lakini kuna maadui. Maadui huwa wapo tu. Kuna mtu akiona tu umebadilisha nguo anachukia, anachukia tu. Umeshawahi kusikia mtu anasema, yaani mimi na huyu damu yangu hazipatani, damu yake na yangu hazipatani. Hajamfanya chochote, wala hajawahi kula naye, wala hawaishi pamoja, wala hawafanyi wote kazi, lakini anakwambia, yaani mimi nikimuona tu, yaani damu yangu na yake hazipatani. Amefanya nini? Hakuna, eti damu tu hazipatani. Yaani marafiki na maadui huwa wanafutwa wote na mafanikio. Alafu kuna mtu watatu ambaye anafutwa na mafanikio, ni watu ambao ni wanafiki. Kuna watu ambao ni wanafiki, atakuja kwako kwa sababu umefanikiwa kwenye kitu fulani, akwambia kwa kweli, yaani kwa kweli wewe nani, yaani mambo ni mazuri, kwa sababu anajua mafanikio yako atapata kazi, mafanikio yako unaweza kumbariki, mafanikio yako unaweza kumpa kitu, mafanikio yeye ni mtu yuko vile. Lakini anaweza akiondoka tu kidogo akaanza kusema, ah, fulani naye analinga siku hizi, yaani toka amenunua ile gari, yaani basi watu hawalali. Ila sasa lakini ukikutana naye haongei mabaya. Ukikutana naye anakusalimia. Kuna watu anaweza akakusalimia hivi na ukafikiri ni rafiki wa karibu na ukamweka karibu, kumbe ni adui kabisa, akawa anakuchimba. Umeshasikia watu ambao wanapewa sumu, wanapewa sumu ili wafe. Hivi unafikiri adui atatokea tu sijui wapi ndio ampe sumu? Wakati mwingine watu wanapewa sumu na mtu wa karibu, kwa sababu ndiye anampikia, kwa sababu ndiye anampa maji, kwa sababu ndiye anaweza kumfikia. Kwenye maandiko kuna mtu mmoja alikuwa anakaa karibu na mfalme, na alipokuwa anakaa karibu na mfalme kila wakati kama bodyguard kama hivi, yeye ndiye alichukua godoro akalilowanisha maji akamwekea yule mfalme usoni, akamshikilia hapo mpaka akafia pale, bodyguard wake mwenyewe. Yaani kuna watu ambao yani ni waajabu, ukikutana naye utajua. Atakusaidia Bwana asifiwe mpendwa, nimefurahi sana kukuona na mambo mengine. Unafikiri ni mtu mwema, lakini moyoni anasema ngoja tu, ngoja, ngoja tu, kuna siku yako, ngoja, ngoja. Yaani anasema tu hivi. Hata kwenye vilio, wakati unapata misiba, sio kila mtu anakuja, yeah! Wengine wanasema afadhali kulinga kwako kumeisha. Uliyekuwa unalingia ameondoka. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiona wamejifunika namna hii. Umeshawahi kuona kwenye misiba mtu anatoka Tanga, anatoka Morogoro, anatoka wapi? Yuko hivi na mabasi na nini, kala mua barabarani, kwenye mastendi, kwenye nini, kala wewe kila mahali nini. Akishaona nyumba ya msiba ni hii. Yaani kabakisha hatua 10 afike kwenye nyumba ya msiba. Ndio msiba anagaragara mpaka anataka kuzimia, watu wanampepea. Yaani wewe umeshindwa kulia kwenye mabasi yote huko ulikopita kila mahali. Unakuja kulia, wakati mwingine mmeanza kutulia na msiba wenu, mnaanza kufarijika, yeye anaanza kuwaletea msiba mpya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati fulani Yesu alikwenda mahali palikuwa na msiba. Palikuwa ni mahali pana msiba wa ajabu sana. Watu wote kwenye msiba walikuwa wanalia, jamani, jamani, tumepoteza mtu, yani kwa kweli huyu mtu tumepoteza jembe letu, yani kwa kweli, yani sijui tutafanya nini, yani baba ameondoka, yani kila mmoja analia kila kona. Na Yesu akashangaa, watu wanalia kila mahali. Na alikuwa amekuja na mitume pale, Petro alikuwa pale, Yohana, Marko alikuwa pale, Yakobo, nani walikuwa pale, mitume wote alikuwa nao pale. Kafika pale msibani, anaambia jamani, poleni sana, yani Yesu acha tu, yani kwa kweli tumepoteza mtu. Baadaye akaingia pale na Petro na Yohana akamwambia, hebu waulize wamemweka wapi? Petro akauliza pale, mmemweka wapi? Wasema kuna yuko hapo ndani. Na nikasema Petro, Yesu alipomwangalia akamwambia wale watu walikuwa wanalia, sikilizeni, huyu hakufa, amelala tu. Maandiko yanasema wakamcheka sana. Hebu tuseme wote, wakamcheka sana. Mimi najiuliza, hivi mtu anayelia kweli, yaani amelia kweli mpaka sauti imeisha, na ada ya shule na nini, alafu Yesu anasema hakufa, amelala tu. Eti huyu anabadilika ghafla, anaanza kucheka. Jamani, angalieni huyu mtumishi wetu wa Ni vichaa hawa, walokole huwa ni vichaa, angalieni. Eti anasema akufa jamani, hebu yeye jamani, toka juzi tuko msibani, yani walokole ni waajabu. Yaani hawa watu walikuwa wanalia hivyo, walikuwa wanalia kweli. Watu ni wanafiki. Bwana asifiwe sana. Watu ni wanafiki. Waweza ukafiwa na mume wako, anakuja pale anakwambia mama pole sana. Huku moyoni anasema baada ya siku 3 na kufuata nikatuachia jamaa kaondoka. Bwana asifiwe sana. Ghafla wakabadilika wote, eti wakamcheka sana. Hivi hicho kitu gani? Yaani hata wangemwambia kwa uzuri, hapana Yesu, labda umeelewa vibaya, ni kweli amekufa na nini. Lakini sasa wakamcheka sana. Watu wako vile. Angalia Kaini anaambiwa dhambi iko mlangoni, ni mlangoni kabisa. Ajali iko mlangoni, ni mlangoni kabisa. Mabaya yako mlangoni, bahati mbaya ziko mlangoni, zinakuotea, lakini yapasa uzishinde. Haleluya. Ni mlangoni, mlangoni kabisa. Kuna binti mmoja, kwa wanaoandika andikeni Esther, kitabu cha Esther. Usisome kwa ajili ya muda. Esther 8:7. Esther 8:7. Huyu binti Esther alikuwa ni wajabu, aliolewa katika nyumba ya kifalme. Lakini baada ya kuolewa kwenye nyumba ya kifalme, kuna mambo yalitokea. Yalipotokea, huyu ambaye alisababisha haya matatizo alikufa. Mfalme aliamuru auawe kwa sababu alisababisha matatizo, alitaka kuliua taifa la Israeli na mambo mengine na kuliondoa. Na lile taifa lina hii ahadi ya Ibrahimu ambayo Ibrahimu amepewa uzao wako, ule uzao na hiyo ahadi. Na ndio maana hata mataifa yale ambayo yanapambana na Israeli kule kwenye Mashariki ya Kati kule na mambo mengine, hawawezi kushinda, hawawezi kufanikiwa. Wanaweza kuvuruga vuruga vitu hivi ama vile, lakini wale wanatembea na ahadi, wanatembea na ni watu wa ajabu. Wakiona mahali wamekwama, wanarudi kwenye maandiko, wanarudi kwenye ahadi yao. Hawawezi kufanikiwa na kazi kwa sababu wale wanatembea na agano. Biblia inasema baada ya Hamani, yule ambaye alikuwa ni adui wa Israeli, baada alipouawa na nyumba yake na familia yake na mambo mengine, mali alizonazo, hilo andiko nimekupa, akapewa Esther. Akaambiwa sasa utamiliki kila kitu alichokuwa anamiliki Hamani. Kwa nini? Kwa sababu utamiliki milango ya adui. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Akamiliki kila kitu ambacho alikuwa anamiliki yule. Unajua ni kwa nini tunatakiwa kuzimiliki au kumiliki milango ya adui? Kwa nini? Hilo ni swali ambalo waweza kujiuliza. Sababu ni kwamba adui wanapopata nafasi kwenye maisha ya mtu wanaweza kumwangamiza. Adui anapopata nafasi kwenye maisha ya mtu anaweza kushikilia, akipata mahali pa kushika. Umesikia mtu akipata changamoto kidogo, wanasema kuna mlango atakuwa amefungua, kuna mlango amefungua, kuna mlango amefungua. Inabidi utafute ni wapi umemfungulia adui mlango. Kuna mlango. Kwa hiyo adui akipata nafasi anaweza kushikilia milango ya baraka ya watu, milango ya mafanikio ya watu. Unaweza ukasema anashikiliaje? Inawezekana. Ngoja nikupe mfano mmoja au miwili. Unaweza ukaitwa mahali ili ukafanye kazi. Wiki ijayo umeitwa mahali kwa ajili ya kwenda kupata kazi. Ikatokea adui akapata taarifa kabla siku ile haijafika hujaenda. Akifika pale anasikia yule majina anasema, yaani kwa kweli hii kazi imenisumbua sana, lakini nimempata mama mmoja kutoka kule Kisomboko, nimempata mama mmoja kutoka kule Moshi, huyo mama ndiye atakuja kufanya kazi hapa. Anaanza adui anamwambia ni mama nani? Anamwambia ni mama nani hii? Akishamwambia ni mama nani, anatikisa sasa. Yani kweli. Kwa nini hujauliza? Anamwambia sijauliza. Kwani kuna shida? Hebu ni mama nani hii unamaanisha yule mama nani kabisa mke wa fulani? Sasa ni mama sasa yule hafai. Unasema yani hafai kabisa. Yani kuliko yule bora ukae bila mke. Yule kwani na nini? Anaanza kutoa sababu za kukuchafua. Lakini kazi ilikuwa upate. Na unajua kabla hujaenda unapigiwa simu.
Kwamba tumefanya mabadiliko, usije tena kwanza, au wanakuacha unaenda mpaka siku ile. Siku ile ukifika namna hii, wanapokuangalia wanakumbuka yale aliyosema yule mama. Pale pale unaambiwa ni kweli tulikuita leo kwa ajili ya kazi, lakini kuna mabadiliko ambayo tunafanya. Hii kazi tumesimamisha kwanza, au tutaajiri mtu mwingine, au tumeambiwa tuajiri mtu ambaye ana vyeti zaidi, au chochote kile, ili tukose ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu adui ameingia pale, na hawa maadui ni wa ajabu, wanaingia hata kwenye mambo ya familia za watu, kwenye ndoa za watu, kwenye uchumba wa watu. Unaweza ukachumbiwa wewe ukapata mchumba binti, umepata mchumba wako mzuri na mambo mengine, anazunguka siku mbili tatu, wanakutana naye kule kwenye kona mahali fulani, kaka nani, nasikia na wewe unachumbia siku hizi. Anaambia tumetangaza uchumba wiki iliyopita na mchumba wangu mtu fulani. Hivi kaka, ni kwamba huja hivi uliliombea ile jambo? Yaani anafanya mtu wa kiroho ili asiwezi kumtoa. Uliliombea jambo? Sasa niliombea. Sasa yaani hivi sasa ni binti wa kuoa kweli ukiangalia. Nini maana ni afadhali tukutahadharishe mapema ili akikukuta kuta huko mbele usije ukasema hatukukwambia. Bwana asifiwe sana. Siku mbili tatu mchumba unakufa. Maadui huwa wanasimama milangoni kujaribu kuzuia. Unaweza ukapata tenda ya kupeleka vyakula kwenye mashule, unaweza ukapata tenda ya kusafirisha labda wanafunzi, unaweza ukapata kile. Adui akiingia pale anakwenda kuvuruga. Wamesimama mlangoni, wanakwenda. Kwa hiyo hawa lazima wamilikiwe, lazima watawaliwe. Maadui lazima wamilikiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ukiwamiliki wewe, ukiwatawala wewe, ndio unaweza kuambia kulia geuka, kushoto geuka. Alafu sikilizeni nawaambia, msitoe mabaya, mtakuwa mnatoa mema tu, na kama mnatoa mabaya, naendelea kuwafungia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unayo hiyo mamlaka? Nitakuonyesha kabla ni mambo machache, nitakuonyesha wakati wa kuomba. Maadui huwa ni wajabu, wanaweza kuharibu huduma ya mtu, wanaweza kuharibu ndoa ya mtu, wanaweza kuharibu maisha ya familia. Ni wa ajabu. Ukikutana na adui huyu, hata kama uko na mke wako, anaweza kujifanya mwanamke ambaye anakupenda sana. Sikiliza, atakupenda kuliko mke wako uliyemuoa. Umesikia nilichosema? Atakupenda kuliko mke aliyekuzaa watoto watatu, wanne au watano. Bwana asifiwe sana. Anakuja kwa yaani wewe mwenyewe tunashangaa. Yaani afu mke kako sasa kenyewe sasa. Ukikaona, si kwa nini mwaka mke kafupi namna hii? Si mtazaa watoto wafupi nyinyi. Kwani watu wafupi wana shida gani? Bwana asifiwe sana. Umeoa mrefu sana, alafu mbona mwanamke mwenyewe amekuzidi urefu? Bwana asifiwe sana. Kwani akinizidi urefu kuna shida? Alafu mwingine anasema mwenzetu, alafu umeoa kibonge sasa. Mwanamke ni kibonge huyo. Kwani kuna shida gani? Labda mimi napenda vibonge. Bwana asifiwe sana. Yaani adui huwa mara nyingi hawaji tu, mimi ni adui nimekuja na vuruga nyumba yako. Mimi ni adui nimekuja. Hapana, anatafuta njia, anatafuta mlango, anatafuta jinsi ambavyo unaweza kukaa naye kujadiliana, jinsi ambavyo unaweza kukaa naye ili kuongea, apate kuharibu. Wanatafuta ili wa nafasi ili wapate kuharibu. Haleluya. Ibrahimu anaambiwa utamiliki milango ya adui zako, uzao wako utamiliki. Lakini Rebeka anaambiwa uzao wako utarithi milango ya hao wanaokuchukia. Wanaokuchukia ni ile utarithi wewe. Ni kitu ambacho ni cha kipekee kidogo. Okay, ngoja nikwambie sasa, unaweza ukaniambia sasa sawa mchungaji, nini cha kufanya? Kwa sababu hilo linaweza ikawa jambo muhimu sana. Mara nyingi unapomwona mtu ameshinda kwenye ulimwengu wa mwili katika mambo fulani, lazima ujue ushindi huo umeanzia katika mambo ya kiroho. Nje huwa ni udhihirisho tu wa yale mambo ambayo yamefanyika rohoni. Ushindi unapatikana rohoni kwanza, unajidhihirisha katika mwili. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niseme ni kwamba unaweza usipomiliki milango ya adui, basi adui watamiliki milango yako. Kumilikiwa huwa ni ishara ya kuwa anayekumiliki amekushinda. Ngoja nirudie hayo maneno.
Usipomiliki milango ya adui, basi adui watamiliki milango yako. Na kumilikiwa ni ishara ya kuwa anayekumiliki amekushinda. Kwa hiyo lazima ujue sasa nini cha kufanya ili uweze kumiliki milango ya adui. Mathayo 16. Mathayo 16:13. Nini cha kufanya? Ni mahali ambapo ni muhimu tunapomaliza kabla hatujaomba. Nini cha kufanya? Mathayo 16:13. Alafu tutakwenda mpaka mstari wa 19.
Tasoma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Kwenye mstari wa 19, nami nitakupa.
Mstari wa 10. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hapa pana mambo ambayo ni muhimu nataka kukusaidia katika mchana wa leo. Yesu alikuwa na wanafunzi wake mahali, na walipokuwa wanatembea, wanafanya huduma, wanafanya hiki, wanafanya kile, na ghafla akawageukia wanafunzi akawaambia, watu wananinena mimi kuwa ni nani? Wakasema, kuna watu bwana wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Mwingine akasema, lakini huwa kuna wengine wanasema wewe ni Eliya. Mwingine akasema, wengine wanasema wewe ni mmojawapo tu wa manabii aliyekufa amefufuka. Wengine wakasema wewe. Yesu akawageukia wanafunzi wake akawauliza, na ninyi je? Wao wananena mimi ni Eliya, wengine mimi ni nabii, wengine mimi ni Yohana Mbatizaji, wengine mmoja wa manabii. Na ninyi je, mwaninena kuwa mimi ni nani? Na ninyi je? Ni kitu ambacho na ninyi nataka kusikia watu wanasema, wacha watu waseme, lakini wokovu ni wa mtu binafsi. Sasa na ninyi je? Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema Yesu Kristo akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa sababu mwili na damu havikufunulia hili, lakini Baba yangu ndiye amekufunulia hili. Anasema na kupitia wewe nami nitalijenga kanisa langu. Katika huo ufunuo ulionao, nami nitalijenga kanisa langu. Anasema na milango ya kuzimu, na milango ya kuzimu. Hebu sema milango ya kuzimu. Sema milango ya kuzimu. Kuzimu kuna milango. Mabaya huwa yanatoka kuzimu. Kuzimu kuna milango. Hiyo milango ya ajali, bahati mbaya, mikosi, hiyo milango ya magomvi, hiyo milango ya chuki, hiyo milango ambayo inafanya watu wawe makahaba katika mji, hiyo milango ipo. Anasema nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Aha. Anasema kwa sababu hiyo nakupa funguo za mamlaka. Utakalofunga duniani litakuwa limefungwa pia mbinguni. Utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa pia mbinguni. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza, mfahamu Yesu Kristo kwamba ni nani wewe binafsi. Mfahamu. Usiende tu na mkumbo kwa sababu watu wanakwenda na mimi nimekwenda, kwa sababu wanakwenda na mimi nimekwenda, kwa sababu wanasifu vizuri na mimi nimeenda kusifu, kwa sababu wanaimba vizuri na mimi nimeona niimbe, kwa sababu yani hivyo mikumbo mikumbo. Lakini humjui kwamba ni nani. Adui anafahamu. Mfahamu Yesu Kristo kwamba ni nani wewe binafsi. Na maandiko yanasema hivi, Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, Ni mwenye uweza na mamlaka. Yeye mfahamu kibinafsi. Alipokuwa anatabiriwa na Isaya, anasema tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana na uweza wa kifalme. Yeye ataitwa Mungu mwenye nguvu, na uweza wa kifalme utakuwa juu yake. Tuliyemwamini ni mwenye uweza wa kifalme, Mungu mwenye nguvu. Kuna utata sehemu mbalimbali juu ya Yesu Kristo kama ni Mungu au la. Tito 2:13 Biblia inasema hivi, tukimtumaini yeye, tukimwamini yeye, anasema Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu mliyemwamini ni Bwana na ni Mungu, ana uwezo wa kuwasaidia. Haleluya. Hili jambo la kwanza lifahamu. Kuna jambo la pili. Jambo la pili, wewe ni sehemu ya kanisa. Kanisa ni sehemu ya uzao wa Ibrahimu kwa imani. Kwa sababu hiyo, jambo la pili ni hili: fahamu. Tembea ukifahamu. Ndugu zangu, tembeeni mkijua, yaani fahamu ya kwamba kanisa limejengwa katika misingi imara ambayo ni misingi ya ushindi. Haleluya. Haleluya. Asa, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Fahamu kwamba kanisa limejengwa katika misingi ya ushindi. Kwenye Wakorintho anasema hivi, tunamshukuru Mungu kwa sababu katika yeye tunashinda, na zaidi ya kushinda, ashukuriwe yeye anayetupa kushinda. Yaani tunashinda. Sikiliza, wakati wa kutembea umeinama namna hii, umeshuka moyo, umekata tamaa, unaogopa, umepita. Maana kanisa limejengwa katika misingi ya ushindi. Mchana wa leo wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi dhidi ya milango ya kuzimu. Haleluya! Hili ni jambo la pili, lakini kuna jambo la tatu ambalo linatajwa pale. Anasema, nami nimekupa wewe funguo. Funguo ni ishara ya mamlaka. Anasema utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa pia mbinguni. Kwa maneno mengine, kanisa sikilizeni, mnayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, mnayo mamlaka dhidi ya milango ya uovu, mnayo mamlaka. Na kwa sababu hiyo, fungeni hizo roho za ajali, fungeni hizo roho za mikosi, fungeni hizo bahati mbaya, fungeni hayo magonjwa, fungeni hizo kazi za shetani, fungeni, yani fungeni, maana mamlaka hiyo mnayo. Na baada ya kufunga, fungulia baraka, fungulia uzima, fungulia viwango vipi vya uchumi, fungulia mafanikio, fungulia. Hebu sema katika jina la Yesu. Ukiwa umeketi pale kwa sauti, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafunga kila kazi ya shetani, ninafunga kila ubaya wa ibilisi, ninafunga kila mpango anayopanga shetani juu ya maisha yangu, ninafunga ajali, ninafunga mikosi, ninafunga bahati mbaya, ninafunga kushindwa kwa jina la Yesu.
Mchana ninafunga kila kazi ya shetani. Ninafunga kila ubaya wa ibilisi. Ninafunga kila mpango anaopanga shetani juu ya maisha yangu. Ninafunga ajali. Ninafunga mikosi. Ninafunga bahati mbaya. Ninafunga kushindwa kwa jina la Yesu.
Milango ya adui leo hii naifunga, leo hii naifunga kwa jina la Yesu.
Milango ya adui leo hii naifunga. Leo hii naifunga kwa jina la Yesu.
Sema nafungulia, ninafungua, ninafungua, nafungua, ninafungua milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango ya ushindi, milango ya uzima, milango ya kumwona Mungu, milango ya kufanikiwa, milango ya kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Nafungulia, nafungua, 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 nafungua milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango ya ushindi, milango ya uzima, milango ya kumwona, milango ya kufanikiwa, milango.
Nataka tu ombe kwa muda mfupi. Nimewaambia mambo mangapi? Matatu. Nimewaambia mangapi? Matatu.
Jambo la nne, hatutasoma maandiko, utayaandika. Wapige walinzi wanaozuia milangoni baraka zao. Wapige. Milango huwa ina walinzi katika ulimwengu wa kiroho. Hawa walinzi wanatakiwa kupigwa, ambao wanazuia baraka zako zisije. Kwa hiyo wanaoandika peke yao, Waamuzi 5:8, andika hiyo. Waamuzi 5:8, andika ujisomee nyumbani. Halafu Isaya 28:6. Jambo la tano la mwisho, Isaya 28:6. Hebu milango ya baraka zako iwe wazi. Ombea milango ya baraka zako iwe wazi ili baraka ziingie. Hili andiko tulisome. Kwa sababu nataka tuombe kwa ajili ya hapa. Haya mambo mawili, kupiga walinzi ambao wanazuia, tunataka tuombe kwa dakika chache. Lakini pia kufungua milango ya baraka zako iwe wazi. Kuna baraka zinakuja zinakuta milango imefungwa. Isaya 60:11. Isaya sura ya 60 mstari wa 11, ili tulisome. Yepasetaposika. Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60:11 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Nataka turudie haya maneno, malango yako nayo
Malango yako nayo
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, wakiongozwa pamoja nao.
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, wakiongozwa pamoja nao.
Mchana wa leo tunakwenda kuomba juu ya mambo haya. La kwanza, tunawapiga walinzi wanaozuia baraka zetu zisiingie, baraka zetu zisije. Lakini ya pili tunakwenda kuomba. Anasema milango yako, angalia haya maandiko, milango yako, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, yawe wazi siku zote. Na alafu anasema hayatafungwa mchana wala usiku. Usiende kulala ukasema milango sasa ya baraka zangu ninaifunga mpaka nitakapoamka kesho asubuhi. Hapana, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, wapate kuletea. Kuna vyema vingi vizuri vinakuja, wapate kuletea. Waliokuja katikati ya wiki niliwaambia jinsi ya kuishi na watu kwenye biashara, kwenye maeneo mbalimbali. Kuna watu wataleta, anasema wataongozwa na wafalme wao, wafalme wao pia wakiongozwa pamoja nao. Malango hayatafungwa, hayatafungwa mchana, hayatafungwa usiku pia, wapate kukuletea. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo nimesema ya kusimamia kama nini cha kufanya. Mfahamu Yesu Kristo kibinafsi ni kitu ambacho ni cha muhimu. Usiende na mkumbo kwa sababu tu ya kwaya, kwa sababu mfahamu kibinafsi. Alafu baada ya hapo fahamu kwa kanisa limejengwa katika misingi ya ushindi. Tembea kifua mbele, tembea bila kuogopa mapepo, tembea bila kuogopa wachawi, tembea bila kuogopa chochote, kwa sababu umejengwa katika misingi ya ushindi. Lakini pia tumia funguo za mamlaka ulizopewa ili kufunga na kufungua. Funga mambo yote mabaya, fungulia mambo yote mazuri. Jambo la nne, wapige walinzi wanaozuia baraka zako zisije. Jambo la tano, omba juu ya milango yako iweze kuwa wazi. Hebu tusimame wote kwa miguu yetu katika mchana wa leo. Simama pale ulipo. Ripase tapasika. Kuna walinzi wanaozuia. Kuna walinzi wanazuia kwenye milango. Wakati baraka zinakuja, wao wanazuia.
Wakati wachumba wanakuja, wao wanazuia. Wakati mafanikio yanakuja, wao wanazuia. Wakati kazi zinakuja, wao wanazuia. Lazima wapigwe mchana wa leo. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo ninampiga kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia baraka zangu, ili kuzuia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninampiga kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia baraka zangu, ili kuzuia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia kipawa changu, karama yangu, huduma yangu, mafanikio yangu, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia kipawa changu, karama yangu, huduma yangu, mafanikio yangu, huyo mlinzi nampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyezuia baraka zangu za kimwili, baraka zangu za kiroho, mchana wa leo ninampiga atoke kwenye hiyo milango, atoke kwenye hiyo milango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyezuia baraka zangu za kimwili, baraka zangu za kiroho, mchana wa leo nampiga atoke kwenye hiyo milango, atoke kwenye hiyo milango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mlinzi, upigwe, upigwe, upigwe kwa jina la Yesu.
Ewe mlinzi, upigwe, upigwe, upigwe kwa jina la Yesu.
Hebu piga sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapiga walinzi wote, piga walinzi wote, usinyamaze, piga walinzi wote waliosimama katika ulimwengu wa roho. Kwenye malango yako kuna malango katika ulimwengu wa roho ambaye yanapitisha baraka zetu, na walinzi wa kipepo, walinzi wa kichawi wamesimama ili kuzuia. Piga walinzi hao, maana tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapiga walinzi wote waliosimama ili kuzuia baraka zetu.
Piga, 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 piga. Piga hao walinzi, piga wanaozuia amani ya nyumba yako, piga.
Tunapiga walinzi wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawapiga hao walinzi, tunawapiga. Piga walinzi wote waliosimama, wanaozuia baraka zako, wanaozuia biashara yako, wanaozuia ndoa yako, wanaozuia huduma yako, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatuma malaika wa Bwana, wale malaika wa vita waende sasa kwenye malango yetu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wote walinzi wote waliosimama wa familia zetu, walinzi wa familia zetu, walinzi wa kichawi, walinzi wa kiganga, wapigwe, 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 wapigwe katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawapiga walinzi wote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawapiga walinzi wote, piga walinzi wote ambao wamesimama, wanazuia baraka zako, wanazuia kustawi kwako, wanazuia huduma yako, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapigwe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes,
Hebu sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo, kila mlinzi anayezuia amani ya familia yangu, kila mlinzi anayezuia amani kwenye kazi yangu, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila mlinzi anayezuia amani ya familia yangu, kila mlinzi anayezuia amani kwenye kazi yangu, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayezuia nisipate fedha, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayezuia nisipate fedha, huyo mlinzi nampiga kwa jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema na malango yako yatakuwa wazi daima mchana na usiku, hayatafungwa, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo ninafungua malango ya baraka zangu, malango ya mafanikio yangu, malango ya amani yangu, malango ya ushindi wangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafungua malango ya baraka zangu, malango ya mafanikio yangu, malango ya amani yangu, malango ya ushindi wangu, kwa jina la Yesu.
Hayatafungwa wakati wa mchana, hayatafungwa wakati wa usiku, kwa jina la Yesu.
Hayatafungwa wakati wa mchana, hayatafungwa wakati wa usiku, kwa jina la Yesu.
Na baraka zangu kutoka mashariki zitakuja, na baraka zangu kutoka magharibi zitakuja, na baraka zangu kutoka kaskazini zitakuja, na baraka zangu kutoka kusini zitakuja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na baraka zangu kutoka mashariki zitakuja, na baraka zangu kutoka magharibi zitakuja, na baraka zangu kutoka kaskazini zitakuja, na baraka zangu kutoka kusini zitakuja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mataifa Mataifa wataongozwa ili kuleta utajiri wa fedha, utajiri wa dhahabu, utajiri wa shaba, utajiri wa amani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mataifa Mataifa wataongozwa ili kuleta utajiri wa fedha, utajiri wa dhahabu, utajiri wa shaba, utajiri wa amani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wafalme, na wafalme wataongozwa ili kuleta kwa jina la Yesu.
Na wafalme, na wafalme wataongozwa ili kuleta kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafunga, ninafunga kila ubaya wa shetani, ninafunga kila uovu wa ibilisi, ninafunga kila baya la shetani kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafunga, nafunga kila ubaya wa shetani, ninafunga kila uovu wa ibilisi, ninafunga kila baya la shetani kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafungulia mema na yaje, mema na yaje, mema na yaje kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafungulia mema na yaje, mema na yaje, mema na yaje kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mema na yaje, fedha na zije, fedha na zije, mavazi na yaje, chakula na kije, mashamba na yaje, majumba na yaje, magari na yaje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mema na yaje, fedha na zije, fedha na zije, mavazi na yaje, chakula na kije, mashamba na yaje, majumba na yaje, magari na yaje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisikilize mchana wa leo, nataka ufungulie, fungulia mema, fungulia uzima, fungulia. Hata kama umekuja mahali hapa, afya yako ina mgogoro, kichwa kinagonga, tumbo linauma, miguu inakusumbua, kuna mchafuko wa damu, chochote kile, fungulia uzima. Hebu sema katika jina la Yesu, nafungulia uzima juu ya maisha yangu, nafungulia baraka juu ya maisha yangu, nafungulia uzima juu ya maisha yangu, nafungulia mafanikio juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kilimo changu, kwa jina la Yesu ninafungulia amani kwenye nyumba yangu, ninafungulia akili njema kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu ninafungulia yaliyo mema na yaje kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nafungulia uzima kwenye maisha yangu, nafungulia baraka juu ya maisha yangu, nafungulia uzima juu ya maisha yangu, nafungulia mafanikio juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kilimo changu, kwa jina la Yesu ninafungulia amani kwenye nyumba yangu, nafungulia akili njema kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu nafungulia yaliyo mema na yaje kwa jina la Yesu.
Ninayaita yaliyo mema, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye nyumba yangu, njoo kwenye kazi yangu, njoo kwenye mapato yangu, kwa jina la Yesu.
Nayaita yaliyo mema, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye nyumba yangu, njoo kwenye kazi yangu, njoo kwenye mapato yangu, kwa jina la Yesu.
Fungulia mema, fungulia mema, fungulia, fungulia mema, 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 fungulia mema kwa jina la Yesu.
Yes, tunafungulia mema, tunafungulia mema. Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu tunafungulia mema, tunafungulia mema, tunafungulia mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kufungua mema, fungulia mema, endelea kufungulia mema kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Fungulia mema, fungulia mema. Funguo unazo wewe za kufungulia mema. Ukinyamaza mema hayatakuja. Wewe endelea kufungulia mema tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunafungulia mema kwenye nyumba zetu, tunafungulia mema kwenye ndoa, tunafungulia mema kwenye ofisi, tunafungulia mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, mema yaje katika mchana wa leo kwenye nyumba zetu, kwa watoto wetu, kwenye huduma zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ofisi zetu. Mema na yaje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mema na yaje katika jina la Yesu Kristo.
Kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Hallelujah.
Fungulia mema tu kwenye maisha yako, fungulia mema kwenye nyumba yako, fungulia mema kwenye ndoa yako, fungulia amani, fungulia ushindi, fungulia chochote ambacho unaweza kufungulia kwenye maisha yako kilicho chema. Fungulia katika mchana wa leo, usinyamaze. Fungua, fungua, fungua. Funguo za mbinguni umepewa. Nimesema tumepewa funguo za mamlaka. Tuna uwezo wa kufungua, tuna uwezo wa kufunga. Tumefunga mabaya yote na sasa tunafungulia mema. We fungulia mema, mtu wa Mungu, usinyamaze, fungulia mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunafungua mema, mchana wa leo tunafungua mema, mchana wa leo tunafungua mema kwenye maisha, tunafungulia mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. Hebu nyosha mikono yako juu wakati huu. Nataka tuombe. Nataka nikuombe wakati huu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya kusanyiko hili makini. Asante kwa kuwa Mungu wa mbinguni umekuwa pamoja nasi toka tumeingia mahali hapa.
Tumeuona mkono wako tena, e Bwana. Tumeona vile ambavyo ukisema nasi, tumeona vile ambavyo ukitujenga, tumeona vile ambavyo ukitutia moyo kwa namna ya kipekee. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Wewe ndiye hitaji la kweli la maisha yetu. Na hata wakati tunapotoka, e Mungu, tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi. Natamka juma lenye mafanikio, juma lenye baraka, tukakuone tuingiapo na hata tutokapo. Wema wako ukapate kuambatana pamoja nasi wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watoto wetu ambao wanakwenda shule katika juma hili. E Bwana, uwalinde na kuwatunza, wape kibali katika jina la Yesu, wape akili njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka kuelewa, ufahamu wao ukapata kufunguliwa ili kuelewa masomo katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo utawalinda watoto wetu, utawatunza tena katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi, e Bwana, ninatamka baraka katika ofisi zetu, ninatamka baraka katika kazi zetu, na chochote atiacho mtu mikono kwa ajili ya kufanya akabarikiwe nawe katika jina la Yesu. Na ifukuza njaa haitakuwepo katika maisha yetu, na ifukuza njaa haitakuwepo katika nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu watakula na kushiba, watakula na kusaza, kwa kuwa Bwana utatubarikia kwa vyakula vya kutosha, vyakula vilivyo vizuri katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Utatupa fedha zitoshazo katika jina la Yesu Kristo. Utaleta amani katika nyumba zetu, katika ndoa, katika familia, katika jamii zetu katika jina la Yesu Kristo. Na wabariki watu hawa mchana wa leo, wakabarikiwe nawe Mungu wetu mwema. Asante Baba yangu na Mwokozi wangu, kwa maana utawatunza nao watakuwa salama. Kupitia jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amina, alafu mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu, makofi na vigelegele.